Sasa hivi kwa hiyo binti, kuna mradi unatema pesa, vijana tunasema upo.
Ndio, shamfungulia mradi wake.
Natamani nizungumze naye, lakini natamani unipe kidogo jambo hili kabla sijazungumza naye. Hiyo nyumba ambayo anaenda kupatiwa iko hapa hapa Mbezi ama iko eneo lingine?
Hiyo nyumba iko Kigamboni, sehemu maalum kabisa zenye watu wenye nazo,
Sehemu ya watu wenye mkwanja.
Wenye mkwanja. Tumezoea sijui Mikocheni si wapi, tunabadilika sasa. Sio Kigamboni ndio makazi mapya sasa. Kila mtu mwenye pesa anaelekeza huko.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion of course, baada ya kuipokea ile moja ya video ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na tukafanikiwa pia kuipata time ya kuja kushuhudia, tumelazimika kuja mpaka nyumbani ambapo anaishi mzee pamoja na mwanamke. Leo ni siku ya pili tokea ameingia kwenye hili. Watu wanaweza kusema labda penzi kwa sababu bado ni changa, inawezekana ikawa ni ngumu sana kutafasiri kesho yetu. Haujawahi kuona jambo lolote ambalo linakuonesha wasiwasi wa hili penzi?
Kwa kweli bado. Na hakuna wasiwasi. Nishakwambia wenye wasiwasi ni wao, sisi wenyewe tumeshapendana. Unatoka hapo wasiwasi huo.
Ndoa tutegemee lini? Kwa sababu pete tumeiona tayari. Umejipanga vipi? Ama unasubiria ataamua binti?
Hapana. Mimi kuanzia leo kama miezi miwili na nusu nimeshamaliza.
Okay. Miezi miwili mambo yanamalizwa.
Hata wazazi wakisema ngoja tujipange, ambia mtamaliza mimi kila kitu.
Oh, hakuna kadi, hakuna chochote.
Hakuna kadi. Yaani itakuwa kama kuna michango miaka 10 lakini mimi nitamaliza.
Bwana.
Wakitaka sare, wakitaka nini, wachaguane tu.
Sema mzee unamaliza mtoto.
Hatuna mashaka. Mtoto umefika.
Sawa. Kwa maisha sasa hivi, maisha sasa hivi yanavyoenda kwa watu wengi sana, yamekuwa ni magumu sana. Kuna mtu anaweza akahisi labda binti ameona upenyo kwa sababu ya uwepo wa mali, nyumba, gari hizi na vitu vingine. Unapokutana na watu wanasema mzee, mzee gutuka bwana, siku hizi mabinti wanaroga sana. Au shtuki?
Mimi sistuki. Kwa huyu? Sistuki. Hata akichukua mali sishapenda. Tatizo nini? Ashapenda.
Mali sio shida kwa.
Mali sio shida. Kupenda unajua, au bado mtoto hujajua kupenda.
Bado sijajua.
Hapo ameshafika.
Malazimiro ni mzee wangu amekolea, kwa sababu najaribu kuuliza swali moja baada ya lingine, at least nione kama kuna kingine chochote ambacho kinaweza kaleta wasiwasi. Naona mzee vyote anavikataa. Miezi miwili mbeleni, ni kesho kutwa tu sana sana. Tutegemee hii ndoa itakuwa na budget ya kiasi gani? Kwa sababu umesema hutaki tena mambo ya kadi na vitu vingine.
Naona kama milioni 250 natosha.
250.
Sababu kuna kadi rasmi na watu maalum. Sio kwenye uchochoro kwa hapana. Kama Mlimani City au Au ile zamani ilikuwa inaitwa Sheraton, inaitwaje sasa hivi?
Tunaweza tukachukua Mlimani City ule huko. Sheraton. Tuachie hapo.
Basi kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo inatosha hizo.
Kameramani mzoom kwanza mrembo wangu, maana ni miongoni mwa watu ambao najaribu kuangalia kinachoendelea. Mzee, siku zote ni hivi ama kwa sababu leo tumeleta kamera karibu?
Hapana, siku zote ni hivi hivi. Yaani hakuna mabadiliko. Tena leo hapa kwa sababu ana wasiwasi.
Anaogopa.
Anaogopa.
Au siku zote shika ndevu, anashika kitambi, anashika nini, mzee tulie.
Zaidi ya wanaita message, sio message uko na Masaji.
Masaji.
Hapa hakuna shida.
Umezungumzia masaji mpaka ndani anafanya. Anafanya.
Si unamuona? Ana wasiwasi.
Ndio maana mimi nimekolea hapa.
Mzee wangu nashindwa kujizuia kia Mungu. Kwa hiyo maisha ndani ni zaidi ya tunachokiona sasa hivi, kwa sababu binti anaonekana anadeka sana.
Hakuna wasiwasi. Maisha ni haya haya. Sasa zaidi hapo uende wapi? Uende wapi?
Naomba zoom kidogo kwa mrembo wangu hapa uone nini kinaendelea. Hii pete aliniambia amenunua milioni 200. Kama alisema milioni ngapi? Milioni 20. Nilikuwa na wasiwasi na pension. Akaunti ya benki bado inasoma.
Inasoma sana tu. Na yeye mwenyewe shamfungulia miradi mingine. Yaani hizo sijampa mimi. Natoka kwenye vitu ambavyo sijakwambia kwamba nishamfungulia, nishamfanyia mambo.
Kuna biashara nini zimeshaandaliwa?
Biashara ile iliyokuwa anaifanya ile, sasa kuna biashara ya kutulia.
Okay.
Ndio namletea kipato, vijisenti vya matumizi yake.
Niwe mkweli, hii ni interview yangu ya kwanza kufanya ya watu wa design hii. Kwa kuna muda nashindwa kujizuia kwa kile mnachokizungumza. Sasa hivi kwa hiyo binti, kuna mradi unatema pesa, vijana tunasema upo.
Ndio, shamfungulia mradi wake.
Natamani zungumze naye, lakini natamani unipe kidogo jambo hili kabla sijazungumza naye. Hiyo nyumba ambayo anaenda kupatiwa iko hapa hapa Mbezi ama iko eneo lingine?
Hiyo nyumba iko Kigamboni, sehemu maalum kabisa zenye watu wenye nazo,
Sehemu ya watu wenye mkwanja.
Wenye mkwanja. Tumezoea sijui Mikocheni si wapi. Tunabadilika sasa. Sio Kigamboni ndio makazi mapya sasa. Kila mtu mwenye pesa anaelekeza huko. Kwenye uchumi wa blue.
No. Mambo ni mengi bwana Zubiri ni bwana. Mzee wangu ananiambia wamewekeza Kigamboni kwenye uchumi wa blue, sio tu huku tulipopazoea sisi. Kwa hiyo tutegemee hii interview tukija ni utamkabidhi kabla ya ndoa ama baada ya ndoa, ili nijue ama tunakuja mjengoni ama tutakuja hapa pia.
Hiyo tukishafanya kwanza hiyo zawadi, funguo zitatolewa kwenye ukumbi. Kama Siku ya ndoa.
siku ya ndoa.
Mama, chukua funguo yako, vitu vyako pamoja vingine ni nyumba yako hii. Hiyo habugudhiwi na mtu yoyote. Kwa jina lake.
Yaani manake mpaka jina utabadilisha hati ya nyumba.
Nimejenga kwa jina lake.
Au uliandaa kabisa tokea mapenzi yameanza.
Nimejenga kwa jina lake.
Kwa nini penzi mna muda gani? Maana mambo yanaenda kasi.
Tumekuambia kwamba tumekutana kwenye biashara yangu ile ya kule na niletea chakula, tukawa na mazungumzo, tukafikia mwafaka, nikaridhia. Nikamtafutia kiwanja, kila kitu nimejenga. Bado kumkabidhi tu.
Mzee wangu, mtoto umemlewesha vitu vingi mzee wangu.
Ni kweli. Anajua mapenzi ya zamani. Sio sasa hivi haya.
Ndio kile watu wanasema kwamba ukishapenda unaweza kumfanyia mtu chochote.
Kumbe sio mapenzi ya simu ya kwenye basi. Mmekutana, nipe namba, kesho mnapigana. Hapana. Hayapo hivyo.
Haijawahi kutokea binti akakuudhi?
Kwa sababu mahusiano ovyo ovyo sina. Sina kitu cha aina hiyo. Huyu umetokea tu kama hivyo nipenda na mimi kaona huyu ana mapenzi ya dhati.
Utulivu upo mwingi.
Sio tabia yangu.
Bwana Mwana Has-billion, nadhani umesikia maisha yanavyoendelea kwa upande wao wawili na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye ulimwengu wa mahusiano. Tutaenda kuzungumza pia na binti, so endelea kwa sehemu ya HBTV. Nahitaji tuzungumze pia naye.
Asante, karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.